Tawbah Islamic Online TV, Nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunakutana katika kipindi hiki kwa lengo la kuzungumza nanyi, lakini kuzungumza na mada mbalimbali. Lakini mada ambayo tumeipa uchaguzi leo hii ni mada ambayo imekuwa ni gumzo na imekuwa ikitikisa vichwa vya watu wengi, na sio nyingine ni sababu kubwa ambayo imekuwa inatikisa ndoa za watu wengi au sababu ya kukithiri kwa talaka. Sababu ya kukithiri kwa talaka, kwa maana kwamba talaka kuwa nyingi zaidi kuliko vile ambavyo watu wanatarajia. Wanandoa wanapoingia kwenye ndoa, matarajio yao sio kwamba waingie leo alafu kesho waachane, au leo akajaribu mazingira kwamba leo naingia napima kama vile mtu anapima maji alafu siku inayofuata anaondoka. Hayo sio malengo. Lakini cha msingi tufahamu kwamba ndoa ni taasisi pekee ambayo imejenga makampuni makubwa, ambayo ina viwanda vingi, ambayo pia imeimarisha mtu mmoja mmoja, lakini pia imeimarisha mujtama kwa ujumla, yani jamii nzima imeimarika kupitia ndoa. Sasa tunachoenda ukiangalia leo hii ni kule kukithiri kwa talaka. Ikiwa ndoa ni muhimili, ndoa ni taasisi, lakini bado talaka imekuwa ni kama kitu cha kawaida. Ni kama vile mtu ameenda dukani anaomba apatiwe mayai mathalan, apatiwe sabuni ya kufulia, apatiwe pipi, basi watu ndio wanatoa hivyo talaka. Akiomba mwanamke talaka, dakika hiyo hiyo anapewa. Mwanaume akiudhiwa, dakika hiyo hiyo anatoa talaka. Sababu yake kubwa ni nini? Ndo yale tufuatilie katika kipindi chetu, tufuatilie hatua kwa hatua, utafahamu nini sababu kuu za ambazo zinasababisha hizi talaka ambazo hazina utaratibu maalum au wingi wa talaka. Ndugu zangu, moja katika sababu ambazo imekuwa ni sababu kuu au sababu kubwa, ni kitu kidogo sana, sio kitu kikubwa, ni kitu kidogo sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwanza kabla ya kuingia kwenye sababu, tunataka tufahamishe kwamba talaka ni miliki ya nani. Maana tunapozungumza talaka ni ile firaka, ni ile kufarikiana kati ya mume na mke, na mwenye mamlaka ya kutoa talaka ni mwanamume. Huyu ndo anapewa miliki, yeye ndo anatakiwa atoe talaka. Na ni wakati gani anatoa talaka? Pale ambapo kutakuwa kuna jambo ambalo linafanyika kinyume na sheria ya Allah tabaraka wa taala, mwanamke ameshindwa kuwa mtiifu, mwanamke ameshindwa kusimamia misingi ya Allah tabaraka wa taala, basi hapo ikiwa ameonywa, amenasihiwa, akashindwa kutekeleza, hapo mwanaume ana mamlaka ya kutoa talaka. Kuna baadhi ya watu wanauliza kama makosa gani yale? Makosa yoyote ambayo yatakuwa yanaingia katika maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanamume atatoa talaka. Lakini pia kuna makosa ya mwanamke kutomtii mume wake. Sasa ni amri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha wanawake wanatakiwa watii waume zao, na kuwatii ni kufuata vile ambavyo wanawaamrisha. Kwa hiyo anaposhindwa utiifu kwa mume wake, mwanamume ana haki ya kumpa nasaha, ana haki ya kumpa mawaidha, na akiona habadiliki, basi yeye atakuwa na mamlaka Ya kumpa talaka kwa muda ambao utaona kwamba hapa sasa naona hakuna kinachobadilika, basi atalazimika kumpa talaka. Hii tunazungumzia miliki ambayo iko upande wa mwanaume, hii ni miliki yake. Lakini tuanze kuangalia sababu miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha talaka. Moja katika sababu hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu khalaqakum wama ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni nyinyi wanadamu, wama ta'maluna, na yale ambayo mnayafanya. Sasa kuna moja katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumbia sisi, lakini matendo yetu, ila kaumba ni sehemu ya matendo yetu, ni sehemu ya vitu ambavyo sisi tunavipenda na vitu ambavyo vipo katika maisha yetu. Hicho ndo ambacho naenda kuzungumzia sasa hivi kwamba imekuwa ni sababu kubwa ya talaka. Nacho si kingine ndugu zangu, ni miliki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, na vitu ambavyo vimekuja katika zama hizi tulizo nazo, na sio vingine bali ni simu ambazo tunazimiliki. Simu hizi ambazo tunamiliki imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ndoa za watu kuharibika. Lakini ukiangalia watu wanaachana kwa kitu kidogo sana, ni kutoelewana au kutomsikiliza mwenzake kwa ajili ya kumpa sababu au kumpa maelezo. Yeye anatoka tu kwa mara moja, anatoa maamuzi, kuanzia sasa naenda kwenu, kuanzia sasa sikutaki, kuanzia sasa natoka narudi nyumbani kwetu. Kwa nini? Simu ambaye anatumia mwenzake basi ameikuta ina vitu ambavyo si sahihi kwa navyo. Ima akakuta message au calls, lakini calls zile alizozikuta hajaziulizia, bali moja kwa moja akatoa maamuzi kwamba kuanzia sasa mimi na wewe ndoa haipo. Kwa maana tumetanguliza maneno ya Allah tabaraka wa taala anasema wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi na yale ambayo mnayafanya. Nataka niwaweke sawa ndugu wanandoa kwamba simu ni kitendea kazi kizuri sana, chombo cha mawasiliano, kifaa cha mawasiliano, na kila mmoja anaweza kufahari kwa mwenzake kwamba simu ya mke wangu ni yangu, simu ya mume ni ya mwanamke. Ni sahihi kabisa usemi huu, wala sio makosa, ni sahihi. Lakini mwanamume ana mamlaka ya kutumia simu ya mke wake muda ambao atakuwa anahitaji kwa ajili ya mawasiliano, atakuwa anahitaji kwa ajili labda kuangalia time, ana mamlaka hiyo. Kama yeye salio kwake limeisha, kaamua aombe simu kwa mke wake, auchukue simu ya mke wake, basi amtaarifu kwa mke wangu, naomba simu yako, nataka kuna mtu nimpigie. Mke atatoa simu, atapiga. Na mke naye simu yake, simu ya mume wake ni simu yake, kwa utaratibu ambao unatakiwa uangaliwe. Ni kwa taratibu zipi? Mwanamke pia lazima ajali hivyo vitu. Anahitaji mathalan simu yake haina salio, simu yake ina tatizo, haipigi, basi anamwambia mume wake kwamba simu yako nataka nipige. Mume atatoa simu kwa ridhaa yake, hana tatizo, ni mke wake na ni haki yake. Kwa hiyo kwa njia hizi ni sahihi kabisa kila mmoja kusema kwamba simu ya mwenzangu ni yangu, simu ya mwenzangu ni yangu. Ama kinyume na hapo kwamba simu ya mke ni ya kwako wewe, kwa sababu akitoka kwenda kuoga mathalan, akienda toilet mathalan, akienda mathalan yuko jikoni, au mume ameenda msikitini, au kaenda toilet kwa ajili ya haja zake, basi wewe unachukua muda ule na kuanza kuipekua simu, kuangalia vitu gani, kuna message gani, kuna vitu gani vimeingia pale. Hili moja kwa moja linaingia katika makosa makubwa ambayo wanandoa wanafanyana. Ikiwa mtu atafanya hivi, ima iwe ni mwanamke au mwanamume, kamfanyia hivi mwenza wake, kafanya makosa katika makosa makubwa, kwa sababu si atakuwa bado hamuamini mwenza wake katika ndoa, na kutakuwa hakuna haja ya kuita ndoa muda ambao unampekua mtu baada ya kutoka, unasubiri aondoke ndio umpekue kwenye simu yake. Taratibu nzuri ilikuwa fanya unachokifanya mbele yake, mwambie nataka niangalie kitu fulani mbele yake, ili yeye awe radhi na wewe. Na ukikikuta kitu utauliza kwamba hiki ni kitu gani, lakini unapopekua yeye akiwa hayupo, ujue kwanza, kitu cha kwanza unamkosea, unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia unamdhulumu huyu ambaye mwenye simu yake, unamdhulumu. Sasa hujamtendea haki, hujapata radhi yake.
Na watu wanashindwa kuelewa katika kipengele hiki, wanasema sasa kwani kuna ulazima gani? Kwani mpaka niombe msaada? Kwani mpaka nimuombe kwamba nataka niingie kwenye simu yako? Ndio, lazima muombe. Sio mali yako ile, sio haki yako kuingia tu sio haki yako. Taratibu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatupa miongozo kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tujipambie navyo kama Waislamu ni kuwa na dhana njema na watu wetu. Mathalan, mimi ni kuwa na dhana njema na mke wangu, kwamba mke wangu natakiwa nimwamini wakati wote, lakini inapotokea simwamini, huyu ni sehemu ya udhaifu. Ina maana kwamba nimemuoa tu kwa geresha, lakini bado simwamini. Kwa hiyo wanandoa kama wakiwa hawaaminiani, hiyo bado sio ndoa wala haina sifa ya ndoa. Sifa ya ndoa ni pale ambapo wao watakuwa wanaaminiana na kila mmoja yuko huru na mwenzake. Wala, na akikuta kitu kwenye simu ya mwenzake atauliza katika utaratibu mzuri, mwisho wa siku jambo litakaa vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita anasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhann ithm wala tajassasu wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita sisi waumini akatwambia, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na wingi wa kudhania, jiepusheni na wingi wa dhana. Yani kwamba unadhania tu kwamba labda huyu mtu atakuwa hivi, atakuwa na tatizo hili, atakuwa na maana kadha. Hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonya kwamba tujiepushe na wingi wa dhana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna ba'dha dhann ithm, asema baadhi ya dhana zingine ni madhambi. Hizi ni aina gani ya dhana? Ni zile dhana ambazo mtu kadhania katika moyo wake, lakini mpaka baadaye amefika ametamka. Hii ndio dhana zilizokuwa mbaya. Umedhania mpaka baadaye umeamua kumpekua mtu katika simu yake. Umedhania mpaka umeamua kupekua siri yake yeye akiwa hayupo. Hii ni dhana mbaya miongoni mwa dhana mbaya, na haiwezi kuwafanya nyinyi mkawa wamoja, wala haiwezi kuifanya ndoa yenu kuwa imara, bali itakuwa inateteleka siku hadi siku. Lakini nataka niwaweke wazi wanandoa wote kwa ujumla, wanawake kwa wanaume. Miongoni mwa matatizo makubwa ambayo yanawakumba sana wanandoa, mtu kufanya maamuzi kupitia kile anachokiona mbele yake, ni haya ambayo anayakuta kwenye simu ya mwenza wake. Ni hizi story ambazo anazikuta ziko kama ni message, kama ni vitu gani, kama basi haya anayakuta kwenye simu ya mwenza wake, ndo hapa inapoanzia shida. Ima mmoja miongoni mwao akafanya maamuzi makubwa hata kumpotezea uhai mwenzake, kwa sababu alichokikuta katika simu si kitu ambacho alitarajia, na yeye kaenda kupekua. Mathalani, mwanaume kaingia katika simu ya mke wake, kakuta kuna message ambazo zinamsifia, kuna message ambazo zinamuelezea uzuri wake, lakini yeye akiangalia yule anamuelezea uzuri wake ni mwanaume kama yeye. Kwa vyovyote anakosa subra, atakosa kustahimili, anaweza atafanya chochote kile ambacho anakiona kiko mbele yake, na mwisho wa siku hata kupoteza uhai wa mwenzake. Lakini kama asingeenda kupekua ile simu ya mwenza wake, haya yote yasingetokea. Na ndio maana Waislamu tunatakiwa muda wote tudhaniane kheri. Ukimwona mwenzio yuko katika hali fulani, kwanza kabisa mdhanie kheri, wala si mdhanie vibaya, lakini mdhanie kheri huku ukimpa nasaha kwamba hicho unachokifanya sio kizuri. Kwa hiyo Uislamu upo katika taratibu za kinasaha. Hicho unachokifanya sio kizuri, unachati sana na simu yako, unashughulika sana na simu yako, mimi tabia hiyo siipendi. Unakuwa na nasaha za aina hii, lakini usisubiri yeye ameondoka, alafu mwisho wa siku unakuja unatoa maelezo kwamba mimi niliona moyo wangu unaenda mbio, moyo wangu unaniambia nisiache, nisiache, lazima niingie pale. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha watu kupotezana maisha ni hii kudhaniana, hii dhana mbaya. Mwanaume anamdhania vibaya mke wake, anaamua kuingia kwenye simu yake bila idhini yake, anakutana na vitu, anashindwa kuvumilia, basi anafanya maamuzi ambayo anaona yako mbele yake. Kwanza akafanya kosa kuingia katika simu ya mwenza wake, kafanya kosa kwa mujibu wa maneno ya Allah Tabaraka wa Taala, lakini pia kafanya kosa jingine kumvukia mipaka mke wake, atamtukana, atampiga, mwisho wa siku anampotezea uhai wake. Lakini yote haya ni ameshindwa kuzingatia misingi ya dini ya Kiislamu. Ndugu zangu, Tunachukua mapumziko mafupi, alafu baada ya muda tunarudi na tunaendelea.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.